Kama hichi kiapo mnachokula hapa mnakisimamia, nendeni kasimamieni hayo. Na mnapoapa hapo, mimi huwa nawatizama sura zenu. Najua huyu anaapa kweli moyoni, huyu anasoma tu yale maandishi pale. Na kweli wengi wenu mnayasoma tu yale maandishi, lakini hamuapi kwenye mioyo yenu. Swala jingine lililopo sasa hivi, sukari. Tunashukuru sukari tayari imesambaa na sukari nyingi zaidi tumeiagiza inakuja, nendeni kasimamieni bei. Lakini wale watukutu shughulikaneni nao. Shughulikaneni nao. Kama mnakula nao kuanzia sasa acheni. Kama ndio wanaokugaieni vifedha huko vya kufanya nini, kuanzia sasa acheni. Shughulikieni wananchi. Sukari ipatikane, mambo yaende. Vinginevyo kama kuna mkoa sukari haipatikani wakati sukari ipo nchini, bei ni kubwa, basi tutakutana kwenye assessment za mwezi zile, tutaona huko. Masuala mengine ya kuzingatia, mahusiano mema. Lakini la kwanza niseme, la kwanza ni kujitambua. Waheshimiwa wakuu wa mikoa, jitambueni. Jitambueni. Jitambue nafasi yako, jitambue kwamba you are human being. You are a human being. Una utashi wako mwenyewe binafsi. Lakini kama binadamu umetumwa na serikali yako, umepewa jukumu hili hapa, kaa, fanya hapa. Sasa jitambueni. Jitambueni kwamba mimi ni mkuu wa mkoa, ni mwakilishi wa rais hapa kwenye eneo hili. Siku ya kilomita zangu hizi mimi ndio rais wao hapa. Na kama rais wa eneo tuna miko yetu ya uongozi. Nadhani CS tukae tukumbushane. Tuna miko yetu ya uongozi. Lakini mbali ya miko ya uongozi kuna ile heshima ya kawaida tu ya binadamu ya kubehave kule uliko wewe kama kiongozi. Kabla ile miko ya kuambia kiongozi usifanye hivi, usifanye hivi, usifanye hivi, usifanye hivi. Lakini wewe mwenyewe ukisha kujitambua, mimi ni kiongozi, nimekaa hapa, nimepewa dhamana hii, mwendo wangu uwe hivi. Jitambueni. Tunapata taarifa za ajabu ajabu. Za ajabu ajabu. Nyingine mnajihatarishia maisha tu mnayoyafanya huko. Mnajitayarishia maisha mwenyewe. Mungu awalinde. Sasa kwanza jitambueni mlivyo, dhamana zenu na kazi zenu. Jitambueni. Lakini la pili, mahusiano mema, sehemu ya kazi. Mimi nashangaa, utasikia mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya haziendi, mkuu wa mkoa na rasi haziendi, huyu na huyu haziendi, sijui nani huyo mkuu wa wilaya na nani yake haziendi. Kama wanadamu, kila mtu alizaliwa kwao, alikuzwa makuzi ya kwao, lakini wote tumepita shule jamani, si kweli? Na tukafunzwa heshima za kitaifa, si kweli? Na tunajua yanatakiwa nini kwenye taifa letu, si kweli? Wote sisi tumepita haya. Sasa kama yale ya nyumbani hayaendani na ya mwenzio utakayemkuta, kwa sababu mmezaliwa tofauti, mila na desturi zenu tofauti, basi yale ya kitaifa tuliokuzwa nayo, fanyeni kazi yale. Mnagombana kipi? Na ukienda deep, miugomvi yote fedha, vitu vingine mali. Ukienda deep huko fedha, mali, mamlaka. Utasikia huyu mkuu wa mkoa ananiingilia mamlaka yangu, manake kafanya hivi, hanitaki mie mbunge, ana mtu wake kaweka, manake nini? Nini? Wabunge wakija na hayo naambia hapana. Kama unafanya kazi vizuri jimboni kwako, hakuna wa kukuondoa. La kama hufanyi vizuri unataka kubebwa, hilo halipo. Lakini ni kweli kuna some cases wewe una mamlaka yako kama mkuu wa mkoa, unaenda kumpangia mwenzio mbunge mwingine wa nini? Hivi ukakushinda kumuita mwambie ndugu yangu wewe mbona hatuendi vizuri? Hebu kaa kitako hapa. Mbunge kazi yako 1 2 3 4 5, na mimi mkuu wa mkoa zangu ni hizi. Kwa nini tunagongana? Fanya zako nifanye zangu. Eneo lako liko kwenye mamlaka yangu, lazima nikusimamie kule. Sasa kuna ambao hawataki kusimamiwa, lakini kuna wale ambao kweli Wanajiingiza kwenye mambo mengine ambayo hayamuhusu. Kweli ni eneo lako, lakini sio kupanga hivyo. Hayo ni mambo ya chama. Sasa ndio tutajua nani asimame, nani asisimame, nani hivi. Kwa hiyo hayo. Nyingine upatikanaji tu wa haki za watu kama nilivyosema pale mapema, na upatikanaji wa huduma mbalimbali katika maeneo yenu. Nilikuwa natizama na hili nasema leo ya pili Mbeya, Mwanza mjini kabisa, mjini nadhani Nyamagana ilikuwa kuna shule inaitwa Nyerere sijui pale, kuna mkuu wa wilaya, kuna mkuu wa mkoa yuko Mwanza mjini, mkuu wa wilaya, kuna halmashauri Dedi yuko hapo, kuna viongozi mbalimbali. Shule ina madarasa sijui 4, 5, wanafunzi kila darasa lina wanafunzi 150, 140. Wanatoka wanasoma chini ya mti, lakini fedha chungu mzima zimepelekwa, chungu mzima zimepelekwa. Hivi shule ambayo iko mjini kabisa, viongozi walioko eneo lile wanashindwa nini kujua hapa tuna shule ina changamoto hizi? Mpaka ikatembelewe sijui na viongozi wa chama wale, ndio ingizwe kwenye TV, ndio ioneshwe. Wasema hii shule siko mjini, imekuwaje? Imekuwaje shule iko mjini mpaka leo kuna changamoto hii, wakati vijijini ndani huko kuna shule nzuri za marumaru na mafeni na vioo huko vijijini, lakini mjini pale aibu, kuna shule aina hiyo. Na ndio maana nasema wewe kama rais wa eneo hilo, jua eneo lako, changamoto zilizopo kwenye eneo lako. Kamateni wakuu wa wilaya wafanye kazi zao. Nyinyi ndio mnaokwenda kuwapisha kwa wilaya. Mkitoka hapa kwa wale waliopata wapya wanakwenda kuwaapisha. Sasa unamwapisha, lakini mkimaliza unamwachia. Nini yeye kateuliwa na rais na wewe umeteuliwa na rais? Level tofauti. Kama ni hivyo serikalini huku tusingeheshimiana. Maana wote huku juu ni wateule wa rais. Kwa hiyo kafanyeni kazi zenu, simamieni maeneo hayo. Kuna miradi mingi sana inashuka.